Watoto huwaga sio wazuri sana katika kusikiliza, ila ni wazuri sana katika kukopi au kufatisha kile mlezi au mzazi au mazingira ambayo wapo wanafanya. Kwa mfano, kama unataka mtoto wako awe ni labda ni fundi magari, huwezi ukaanza tu kumsimulia na akakusikiliza, yani atakuona sijui kitu gani wewe. Lakini una uwezo wa kukaa hata wakati mwingine mna change tile nyumbani, mkawa mnaamua muibadilishe hiyo tile, wewe na yeye mnabadilisha. Mtoto the more anafanya hivyo ndo the more atakuja kuwa huyo unataka mfundi magari. Kama unataka mtoto wako awe ni msomaji wa vitabu, wewe unasoma vitabu au wewe ukifika ni una scroll Instagram muda wote na hauna muda na yeye? Kwa hiyo huwezi ukakaa tu kwamba mtoto wangu anasoma vitabu, hakuoni ukisoma vitabu. Yaani akusikilize tu kwamba mama umeniambia au baba umeniambia nenda kasome kitabu, pasipo wewe ukaenda naye chumbani mkawa mnasoma kitabu wote wawili, mnasoma labda kitabu cha story, kwa sababu ndo atakuwa namna hiyo, atakuwa ni msomaji wa vitabu. So the same thing, iwe ni kwenye movie, iwe ni kila ambavyo. Na ndio maana mfano mzuri unaweza ukawa ni watoto wa kike. Watoto wa kike wengi wanaotokea familia za Kiafrika wanakuaga wanajua kupika, si ndio? Ni kwa sababu tangu akiwa mdogo yuko jikoni na mama anakata nyanya. Alafu watoto wa kiume wengi ndo wale wanakuwa ndo wafiksiaji wa TV ndani, redio sio ikifanya nini, kwa sababu wazazi wa kiume na watoto wa kiume ndo utakuta labda ndo wanakuwa ndo wanachomuona baba akifanya kwa jamii zetu, ambapo kwa jamii hizi mimi niliko hiyo hainaga cha wa kiume wa kike, wote wanafanya the same thing, wanafanya yani kama ni wa kike utakuta tu na wengine wanabadilisha hadi matairi ya magari. So ni kwa sababu yeye anakuwa amepitia hiyo, amefundishwa akiwa wadogo na wazazi au walezi wa huku wenyewe. Mara zote anapokuwa anafanya kitu atakuwa na mtoto wake, au mara nyingi sana atakuwa yuko hapo, na ndio maana watu wa huku tutakuwa tunaona tu wengine ni wapenda kusoma vitabu wengi wao. Sisemi kwamba hata kwenye nchi zetu kwamba hamna wanaofanya hivyo, lakini na ndio maana watu wanaofanya hivyo kwetu wanakuwa ni wachache, au ndio wale pia unakuta mtu akifanya tunaona ni kitu kikubwa sana, yani kwa sababu huyu mtoto unakuwa unamuona wewe mtoto fulani waga yuko talented anafanya hivi, kumbe ni kitu ambacho ni kwa sababu mzazi alijitambua, anakuwa anafanya mapema kwa watoto wake. Ni kitu ambacho tu kiliendelezwa. Unataka mtoto wako aende sayansi, wewe ukiwa unafanya naye sayansi kinamna gani? Hata kama hujasoma sayansi, sayansi sio tu lazima mzazi usome kila kitu. Mara nyingi sayansi ni vitu karibia vyote, umeelewa? Kuna sayansi hadi kwenye kupika, unabeki keki ile, si ni sayansi ile? So tunatakiwa hicho kitu tuweze kunormalize. Tukinormalize hivyo vile watoto wetu tunataka wawe, inakuwaga ni rahisi kwenda ku and of course pia lazima uangalie na mtoto ana kipaji gani, wakati mwingine labda na yeye hicho kitu hapendi. So ni kazi yako mzazi wewe kufuatilia kujua ni kipi anapenda na kipi hapendi. Vile vile kwa wafanyabiashara, watoto wa wafanyabiashara si ndio wao tunaonaga wengi wanaenda kufanya biashara kwa sababu anakuwa ndio hicho akifanya. Kama una comment, una mchango wowote, weka hapo kwenye comment tuweze ku discuss.